Nzima ya utangazaji kwa kasi wa ujumbe wa malaika watatu.
Naweza kupata wasaa wa kuungana na waumini wenzangu kwa ibada ya Jumatano na vipindi vingine vya maombi na vipindi vya watoto hata ninapokuwa kazini kwangu.
Hata ninapokuwa nimesongwa na shughuli za kila siku na majukumu ya kila siku nikiwa katika kazi, huwa napata baraka ya kufuatilia vipindi tofauti tofauti na nyimbo tofauti tofauti kutoka katika SUA SDA Church YouTube channel. Ninapata wasaa mzuri wa kutazama vipindi vya afya, kaya, familia pamoja na watoto nikiwa masomoni kupitia SUA SDA Church YouTube channel, na wasaa mzuri zaidi unaonibariki pamoja na wenzangu. Mimi jukumu langu
Ni kushare,
Kulike,
kucomment
na kusubscribe ili niweze kupata habari hizi wakati wote kupitia SUA SDA Church YouTube channel.
Usipuze mlangoni pa moyo abisha, fanya hima umfungulie, anatamani uokolewe, hataki upotee. Msalabani kwa ajili yako. Nami sikia kwa upole aita, sikia usipuze, mlangoni pa moyo abisha, fanya hima umfungulie, sikia kwa upole aita, sikia usipuze, mlangoni pa moyo abisha, fanya hima umfungulie, fanya hima umfungulie, fanya hima umfungulie.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sana muda kama huu. Tunapokuja kwako kwa ajili ya programu fupi ya uimbaji na kukushukuru, tunakusihi ukaongozane nasi, kwani tunaomba kwa imani kwa Yesu Kristo, amina.
Mnasemaje kwa wimbo huo? Mbele yenu ni kwaya ya Echoes of Victory Tanzania yenye makao makuu yake katika kanisa hili la Adventista wa Sabato SUA. Na leo tunayo program nzuri sana, japokuwa kwa muda ketu sio rafiki sana, lakini tulitamani kufanya mengi, lakini kwa muda uliopo basi tutautumia vizuri. Siku ya leo tunatimiza miaka 5 ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumekuja mbele yenu na mbele ya Mungu kwa ajili ya huduma ya shukrani. Na kuna surprise moja tutaileta mbele yenu. Ningependa tupate uzoefu kidogo jinsi miaka 5 ilivyokuwa kutoka kwa wanakwaya. Japokuwa wengine sio hawajatimiza miaka 5, lakini kuna marejendari naona wana miaka 4. Karibu dada Irene Chaboma, utuambie safari ya miaka 5 ya Echoes ilikuwaje kwa ufupi sana.
Bwana asifiwe. Kusema kweli, unajua mkishakuwa katika kundi la watu wengi, kila mtu anakuwa Hamfanani. Kwa hiyo changamoto pia inaweza kuwa ni kwamba kuna muda labda kuna utofauti ambao unaweza ukatokea kati yenu. Hiyo ni moja ya changamoto. Lakini pia kwa sababu ya shule, labda changamoto za muda, kwani mtu kujitoa kwa ajili ya kuimba pia na mazoezi, I mean, lakini pia na kujihusisha na shule, yani vitu vyote viende sambamba, kwa sababu labda kila Jumamosi labda nataka labda kuperform na hamwezi mkaperform bila kufanya mazoezi. Darasani pia vitu assignments, na lazima uattend vitu vyote. Kwa nadhani timetable pia ni moja ya changamoto.
Naomba mwenyekiti apewe mic tafadhali. Mwenyekiti, unazungumziaje miaka 5 ya Echoes of Victory? Amen.
Bwana asifiwe. Na safari ya miaka 5 mi kwangu sasa hivi ni mwaka wa pili. Nilikuja nikapokelewa na waanzilishi wa kikundi, nikakikuta kikundi bado kipo, na mwaka jana Legendary Manase ndo alinikabidhi wenye uongozi. Kwa maana toka mwaka jana na mwaka huu nimekuwa nikihudumu katika kikundi cha Echoes. Safari ya Echoes ni katika safari yote dhoruba mikosi haikosi, lakini changamoto ambayo kubwa inatukuta ni swala tu la muda, ila mambo mengine Mungu anatupigania.
Asante sana. Basi ningependa kuona kama kuna mmoja wetu nitapata ushuhuda kidogo kutoka kwa kanisa kwamba wameonaje huduma ya Echoes kwa miaka 5 hapa kanisa la Waadventista Sabato SUA. Hii ni mara baada ya wimbo ambao unakuja mbele yetu kutoka Echoes. Wataimba wakiwa wameketi. Baada ya wimbo huu nitamkaribisha mmoja atakuja aseme ushuhuda wake, ameionaje Echoes kwa miaka 5. Na baada ya hapo tarudi kwako mwenyekiti kutuambie nini malengo yenu baada ya sasa hii miaka 5.
Nina wimbo mmoja nataka niimbe, nikimsifu Bwana, nikimtukuza, anastahili sifa na ibada. Nina wimbo mmoja nataka niimbe, nikimsifu Bwana, nikimtukuza, anastahili sifa na ibada. Bwana wa mabwana, Mungu wetu Alfa na Omega, yeye ndiye Mungu wa miungu.
Wa Muumbaji,
Ulitukomboa wenye dhambi ukatufia, msalabani tunakutukuza
Mungu wetu,
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada wakati wa mateso. Tunakuja mbele zako, watoto wako, utusaidie, hatuwezi Bwana wa mabwana, Mungu wetu Alfa na Omega, yeye ndiye Mungu wa miungu.
Muumbaji,
Ulitukomboa wenye dhambi ukatufia, msalabani tunakutukuza.
Mungu wetu,
Bwana wa mabwana, Mungu wetu Alfa na Omega, yeye ndiye Mungu wa miungu.
Muumbaji,
Ulitukomboa wenye dhambi ukatufia, msalabani tunakutukuza.
Mungu wetu.
Amina sana. Hao ndio Echoes miaka 5, na muda wetu tunakimbia kweli kweli, na programu inakuja kuanza nyingine. Lakini wakati tunamalizia programu yetu leo, Echoes of Victory wanatoa shukrani kwa miaka 5. Wanatoa shukrani kwa kanisa, lakini pia wanatoa shukrani kwa waimbaji ambao walikuwa pamoja nao kwa miaka waliokuwa hapa. Nipende kuona waimbaji wale ambao wanamaliza, na huenda kama akiwa majali yake Mwenyezi Mungu tusiwaone tena wakitoa huduma hapa. Naweza wakasimama wale ambao wanamaliza. Lakini pia kuna surprise, kuna binti katika kwaya hii ya Echoes anakwenda kutamka rasmi leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani anakwenda kutamka? Tukae makini. Hawa ndio wanakwenda kumaliza. Mnasemaje wana Echoes? Wana Echoes mnasemaje kwa huduma yao?
Amina.
Amina.
Basi kwa sababu hatuna muda sana, hatutojitambulisha, lakini tunaomba tuwapungie washiriki mikono. Na tunawakaribisha kuendelea kuwepo, tunaweza kuketi. Tunawakaribisha kuendelea kuwepo katika kanisa la Adventista wa Sabato SUA, lakini pia katika kwaya yetu. Naam, tunayo surprise. Tunamshukuru Mungu kwa miaka 5. Katika miaka hii ametujalia kuwa na jambo zuri sana, na kuna binti moja anaitwa Jessica anakwenda kutangaza rasmi jambo lake leo. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni jambo gani hilo? Karibu uweze kusikiliza.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Namshukuru Mungu sana kwa kanisa la SUA jinsi ambavyo umekuwa pamoja nami, lakini siku hii ya leo natangaza rasmi naenda kutoa wimbo wangu majira saa 12 unaoenda kwa jina la Asante. Kwa sababu ya muda nitaimba tu kidogo, na wimbo huu nimeuandika mimi mwenyewe, na theme kubwa ni kwamba ninamshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ameweza kunifanyia. Kwa ifikapo saa 12 ukiandika Jessica Mshani utatembelea pale YouTube utaupata. Asubuhi njema kumepambazuka, jua bado kuzama, ndege wakiimba na kuruka, namshukuru Mungu kuwa mzima. Moyo mwema sio wangu kuniamsha tena, sina cha kukulipa Bwana uzima ulionipa, sio kwamba mimi ni mwema, na kushukuru tu Bwana kwa yale yote utendayo, siku zote ni ushuhuda. Neno moja tunasema asante, sina cha kukulipa Bwana kwa uzima ulionipa, sio kwamba mimi ni mwema, na kushukuru tu Bwana kwa yale yote
Asante sana, asante. Mnasemaje kwa dada Jessica? Na muda wetu umekwisha kabisa na tunamaliza program.
Amina.
Tunapomaliza program hii kuna program nzuri tena inakuja na kwaya nyingine ya hapa hapa. Naam, asante sana kwa taarifa hiyo. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa leo, lakini tunaendelea kutoa wito kuendelea kufuatilia akaunti yetu ya YouTube kwa jina la Echoes of Victory. Hivi karibuni kuna wimbo ulizinduliwa, lakini pia kwa siku za usoni kuna wimbo utakuja kuzinduliwa tena. Kwa hivyo endelea kufuatilia chaneli yetu ya YouTube ili uweze kupata taarifa ya kile ambacho kitakuwa kitaendelea. Basi niwashukuru sana Echoes of Victory, karibuni tena kanisa la Adventista wa Sabato SUA, na tutasimama, tutamkaribisha lejendari mmoja atatupatia maneno ya shukrani pamoja na ombi. Karibuni tusimame.
Bwana ni mwema kanisa. Basi kwa namna ya kipekee sisi kama familia ya Echoes tunamtukuza Mungu kwa ulinzi wake na kwa jinsi ambavyo ametupigania. Kama ambavyo mmesikia ni safari ya miaka 5. Binafsi nina miaka 2 tu, lakini safari haikuwa rahisi. Najaribu kuashumu miaka 5 ilikuwaje, lakini Mungu amekuwa mwaminifu sana kwetu. Ninasema tu jambo moja fupi kwamba kanisa la SUA mbarikiwe sana. Viongozi wote wa kanisa na washiriki mbarikiwe kwa namna ambavyo mmeshirikiana na sisi, mmetushika mkono pale ambapo tulikuwa tunahitaji na ninyi, lakini pia na kututia moyo. Hivyo endeleeni kutuombea tunapokuwa tukifanya kazi ya Mungu, kwa sababu kuna vikwazo vingi, lakini kwa hakika Mungu atatushindia. Basi Mungu awabariki sana, na tuombe. Mungu na Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa amani, utukuzwe kwa ajili ya makuu ambayo ulitutendea, umetenda na hata sasa unatenda na utazidi kutenda katika maisha yetu. Endelea kulibariki kanisa lako, endelea kuwabariki viongozi wako, bariki waimbaji katika kanisa hili ili kazi yako ikazidi kufanyika katika utukufu wako. Tunapoishia mwisho wa programu hii, ukawe nasi, ongozana nasi hata katika programu zinazofuata, kwa ndivyo tuombavyo kwa imani kwa Yesu Kristo, amina.